63.
Mm.
Nchi hii ni mali yetu.
Mm.
Kama vile mtu una duka, viongozi ni waajiriwa wa wananchi. Kama vile unavyoweza kuajiri mtu kwenye duka lako bana, mimi na duka nauza nguo, na kuajiri wewe uwe unaniuzia hapa nguo, lakini sio kwamba umempa duka limekuwa lake.
Mm.
Kwa hiyo unalazimika kujua hesabu, ni shingapi zimeingia, ni shingapi zimetoka, zimeenda kwenye nini, hizi tumenunua mfagio, hizi tumenunua dawa, tumepuliza hapa, hizi tumenunua sabuni ya kusafisha tiles. Wewe mwenye duka lazima ujue. Na ndivyo nchi ilivyo, kwamba sisi katiba yetu inatambua kwamba at least hii katiba mbovu, kwamba msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii utatoka kwa wananchi. Wananchi ndio wenye mali. Kwa viongozi walioko madarakani wanapaswa kunyenyekea kwa wananchi wenye mali. Tunaelewana vizuri mpaka hapo?
Ndiyo.
Tuko vizuri.
Kwa hiyo wao ndio wanapaswa kuambia kwamba
Mm.
kuna kiasi kadhaa zimechukuliwa kwenye madini zimeenda hapa, kuna fedha hizi zimechukuliwa kwenye mbuga za wanyama tumezipeleka pale, hizi zimeajiri, hizi zimefanya hivi, zimeleta maji, zimeleta nini.
Mm.
Tunapaswa kufanya hivi, tuchukue opinion kama jambo kubwa, kwa mfano la bandari. Sababu bandari ni usalama wa nchi.
Ndiyo.
Bandari ndio inaingiza hata silaha za kulinda nchi, ndio inaweza kutoa, ndio inaweza kuingiza kila kitu unachoona ni bandari. Hilo ni jambo kubwa, hata kama bunge lipo kama representative wa wananchi, jambo kubwa kama hilo inabidi tena uende kwa wananchi uwasikilize nini opinion yao, hata kama bunge limeamua.
Mm.
Kwa hiyo ndio msingi huo. Sasa katika msingi huo wananchi wanapaswa wewe wakuweke na kukuondoa, wawe na power ya kukuweka na kukuondoa. Ndio ibara ya 8 inavyosema, wawe na nguvu ya kuweza kuweka mtu na kumuondoa.
Ndio.
Lakini wanapokuweka madarakani, kuna vitu vinaitwa vyombo vya dola, unakuwa na nguvu, vinakusikiliza. Unaweza kuagiza kwamba bana, muondoe huyu mwananchi, mfanye hivi, wapige mabomu, fanye hivi, na vyombo vya dola vitakusikiliza wewe kwa sababu tayari una power.
Mm.
Sasa wanapokukasimu haya mamlaka, lazima wawe na kitu ambacho kinakutisha kwamba nisipotenda vizuri hao watu wataniondoa.
Mm.
Tunaelewana mpaka hapo?
Ndio.
Lazima wawe na nguvu fulani ya kukutishia. Yaani wewe ukikaa pale usijisahau, kwa sababu binadamu tuna hulka ya kujisahau.
Mm.
Ujue kwamba hao wananchi nisipotenda wanavyotaka wataniondoa. Sasa kwa sababu una powers, una mamlaka, una mavyombo ya dola,
Mm.
ndio kukawepo na kura. Sasa zamani huko kwenye nchi za kifalme, mfalme haondolewi, ni kizazi na kizazi. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya wanavyojitakia. Anajua hata ni mimi nikitoka mtoto wangu ndiye atarithi, mtoto wangu mjukuu wangu. Kwa hiyo hamna kitu kitakachofanyika. Watu wakaona huu mfumo haufai, wakaleta mfumo wa representation kwamba wewe unapokuwa kiongozi wa umma ukikosea watu wawe na namna ya kukuchomoa.
Mm.
Kwa ndio mfumo wa kupiga kura ukaletwa.
Mm.
Na huo ndio mfumo ambao sisi tumekubaliana tuwe nao, na ndio msingi wa ibara ya 8. Sasa tatizo limekuja kwamba huu mfumo umetekwa na vyombo vya dola na walioko madarakani.
Mhm.
Mm.
Kura ya mwananchi haihesabiki wala haiheshimiki tena. Huko nyuma kumekuwa na wizi wa kura, lakini tangu 2015 kumefanyika matukio ya hovyo sana, at least kuanzia uchaguzi wa mwaka 2019 ambayo yamemnyima sasa mwananchi uwezo wa kura yake kuhesabika, uwezo wa kura yake kuaminika.
Mm.
Twende taratibu sana.
Mhm.
Mwaka 2014 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Chadema tulipata asilimia 34 ya vijiji na tulipata asilimia kama 26 point something ya mitaa na nani.
Mm.
Kwa CCM ilijipatia hapa mitaa kama asilimia 74 na vijiji kama asilimia 60 na kitu, 66 nchi nzima.
Mm.
Hiyo ni mwaka 2014.
Ndio.
Tarime peke yake tuna vijiji 88, tuna vitongoji 500. Chadema tulipata vijiji